Na kule lisha wakati pata pesa zimeenda wapi? Fanya agano na Mungu kabisa kwamba kutoka hapa mimi nataka nitembee ndani ya baraka ya Baba. Ukiwa na baraka ya Baba, malaika watakuja nyumbani kuitimiza. Biblia inasema Mungu hutimiza ahadi yake, achelewi kuja kutimiza ahadi yake, na wewe wako hatatimiza, hatachelewa, atakuja haraka kukutimizia haja ya moyo wako. Maombi yako uliyoomba siku mingi, ulipiga majeshi, ulingojea, ulichoka, lakini Mungu hajasahau. Ashatuma njiani, ashatuma mtu wa kukusaidia kwa biashara, ashatuma mume wa kukuoa wewe. Usikate tamaa. Mungu wa mbinguni ashatuma mtu, yuko njiani. Atakapokuja atakaa mtu wa kawaida, atakaa mmoja wetu, lakini ningetaka ujue Mungu hutuma watu, na Mungu atatuma mtu kwako kuja kukusaidia katika jambo hilo lako ambalo uliokuwa unatazamia. Ulikuwa unatafuta kazi, kazi iko njiani inakuja. Ulikuwa unatafuta mume, mume yuko njiani anakuja. Ulikuwa unatafuta biashara, ulikuwa unatafuta kujenga nyumba, utaipata katika jina la Yesu. Malaika wako mtaani, malaika wako area wamekuja kukusaidia wewe kutimiza ahadi ya Bwana. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba tukiwa vijana, ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Na ningetaka ujue ahadi ya Bwana haivunjiki milele. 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 Kama alikuahidi atatimiza. Biblia inasema yeye ni mwaminifu aliyeahidi. Aliyeahidi ni mwaminifu. Alipomwahidi Ibrahimu alimletea jibu. Ibrahimu wameketi, wanapiga sofa, wanaongea, malaika wamekula, wanataka sasa kwenda. Wakamwambia Ibrahimu, mwaka ujao wakati kama huu mke wako Sara atapata mtoto, atakuwa na mtoto. Sara alikuwa nyumbani pale nyuma, lakini siku hizo kitchen zilikuwa na, lakini alikuwa na nyuma bibie. Sema alicheka moyoni. Malaika wakamuona, wakajua amecheka moyoni, wakamuuliza Sara, ya nini? Akasema hapana, mimi sijacheka. Akamwambia umecheka, umecheka. Malaika wakamuuliza, kwani ni jambo gani lisilowezekana kwa Bwana? Kwani umegeuka kuwa mabwana? Mimi nilikuwa najua tunafanya kazi hapa na wanadamu, nilikuwa najua tuko na wanaume town, nilikuwa najua tumetembelewa na wageni tu wa kutoka mji huu mwingine, ile kijiji ingine. Kwani tumegeuka kuwa mabwana tena? Sara ndio alinotice na ndio Ibrahimu alinotice kwamba hawa sio wageni wa kawaida. Sara akaambiwa utapata mtoto mwaka ujao. Mwaka ujao alipata mtoto. Na mimi ndio nataka nikusisitizie, kadri na vile Bwana alikuahidi wewe, nataka ujue Bwana mwenyewe atatimiza. Achelewi, nimekuambia achelewi kuja kutimiza ahadi yake. Siku zote yeye huja kutimiza ahadi. Na kuwa na furaha, alitimiza ahadi, alipata ile ahadi, alipata ile mtoto. Mtoto wa uzeeni. Mtoto wa uzeeni. Alimpata mtoto wa uzeeni Isaka akiwa miaka 99, mzee. Ukifikisha hiyo miaka huna kazi, ukifikisha hiyo miaka huwezi, hauna, lakini niambiaje, mtu yeyote ambaye anatembea katika baraka za Baba, Haijalishi kama miaka imepita mingi. Haijalishi kama imepita miaka mingi, ahadi ya Bwana lazima itimie. Hata kama umepitisha miaka ya promotion, utaipata. Hata kama umepitisha miaka mingi, umeharibu miaka mingi Nairobi, hakuna tofauti. Lazima ungeni. Ukipata mtu wa kukuoa, mnaongea naye, mnakubaliana, nasonga songa kidogo, baada ya muda kidogo yule ameshakuacha. Ndugu zangu, ningetaka mjue, ningetaka unisikie wewe ambao unanisikia leo, wewe ukuja Ruiru leo unisikie kwamba Mungu acheleweshi ahadi yake. Sema Mungu acheleweshi ahadi yake. Sema Mungu acheleweshi ahadi yake. Mungu hutimiza ahadi yake, atakuja kuitimiza. Baraka alizokuahidi atakuja kuzitimiza. Sara alipata mtoto kwa uzeeni wake, alipata ahadi kwa uzeeni wake. Ilikaa kama imechelewa, lakini ilikuja. Ndugu zangu, ningetaka tukubaliane kwamba safari tuliyoanza ni ya mafanikio, na ningetaka uamini kwamba kuingia ufufuo na uzima, wewe hukuingia kimakosa. Mungu aliona, Mungu alijua, Mungu alikuwa na wewe akilini. Mungu alikuwa anakutazama sana. Mungu alikuwa anakufuatilia. Mungu alikuwa na mpango mzuri kuhusu maisha yako. Kila mtu katikati ya siku yake, lakini kitu kutoka mbali, kuingia ufufuo kwenyewe ndio baraka yako yenyewe. Hata kuingia tu yenyewe, ulikuja kupiga majeshi, leo unajua kupiga majeshi. Ulikuja hapo ukiwa hujui kuomba, sasa unajua kuomba. Ulikuja ukiwa hujui kuhubiri, leo unahubiri. Ulikuja ukiwa hujui kuongoza praise and worship, leo unaongoza praise and worship. Kuingia ufufuo kwenyewe ndi kubwa. Kuna mtu hajui kuna kitu kinaitwa ufufuo na uzima. Kuna mtu leo anahangaika tu sana. Kuna mtu leo hizi zetu za kawaida hizi. Kuna mtu mitaani, lakini umejua ukweli, na Biblia inasema ukweli umekuweka huru. Sasa huru huendelea na kudhihirika siku zote, siku zijazo.